It was tough.
Ilikuwa ni ngumu.
It was very tough.
Ilikuwa ni ngumu sana.
But God saw us through.
Lakini Mungu akatuona.
God will see you through.
Mungu atakuona.
You know, I love God.
Napenda Mungu vile Mungu anafanya kazi.
How God works. He does not work like the way you are working.
Afanye kazi jinsi unavyofanya.
When you stop working is when now he commands now to work.
Unapoacha kufanya kazi, ndio Mungu anasema watu wafanye.
He does not do things the way you are doing them.
Afanyi vitu vile unafanya.
He does not see things the way you are seeing them.
Aoni vitu vile unaona.
Your eyes can see the sky, but God sees beyond the sky.
Macho yako yanaona mbingu. Mungu anaona zaidi ya mbingu.
There is an anointing that will come upon people's lives.
Kuna mafuta itakuja kwa maisha ya watu.
The anointing of establishment.
Mafuta ya kuweza kudhibiti.
The anointing of increment.
Mafuta ya kuongezeka.
The anointing to succeed in life.
Mafuta ya kufaulu kwa maisha.
In every new level,
Kwa kila kiwango mpya
we have new devils.
tuko na mashetani wageni.
In every new level of in life,
Kwa kila kuinuka maishani,
if you want to go to a higher level, we have new devils.
kama unataka kuinuka, kuna mapepo ambayo wanajiinua.
No, tuko na mashaitani wapya, new level of demons.
Kuna mapepo wapya.
Am I communicating?
Je, naongea na mtu?
And for you to go above it, for you to remain high,
Na we kuinuka zaidi ya hayo mapepo,
you have to fight new devils in that level.
lazima upigane na mapepo mageni. Kwa hiyo kuinuka mpya
It is you are fighting.
unapigana
In every new level, we have new devils.
kila sehemu mpya kuinuka, kuna mapepo mapya.
In every new level, there are new devils.
Kila sehemu mpya kuinuka kuna mapepo mapya.
If at all God does not want you to go to the next level, He could not do what you can see.
Kama Mungu hataki uingie kwa kiwango, angefanya kile unaona,
But now he has done it.
lakini ametenda
Now you have to fight new devil in that level.
kwa mapepo kwa.
New demons in a new dimension.